Vitisho vya mauti vilinizunguka, kamba za motoni zimenifunga. Nikamsihi Bwana katika taabu yangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Nakupenda e Bwana, nguvu yangu. Bwana ndiye mwamba wangu, ngome yangu, mwokozi wangu. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Vitisho vya mauti vilinizunguka, kamba za motoni zimenifunga. Nikamsihi Bwana katika taabu yangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Nakupenda e Bwana, nguvu yangu. Bwana ndiye mwamba wangu, ngome yangu, mwokozi wangu. Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie.
Dominus vobiscum. Oremus. Ee Bwana, tunakuomba usikize kwa wema sala za watu wako, ili sisi tunaoteswa kwa haki kwa ajili ya dhambi zetu tuokolewe kwa huruma yako, kwa utukufu wa jina lako, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Tuombe wapenzi wetu kwa ajili ya kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu na Bwana wetu apende kulijalia amani, kuliunganisha na kulilinda popote duniani, awaweke wafalme na wakuu chini yake. Atujalie nasi kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi, huku tukiishi maisha ya amani na utulivu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyewafunulia mataifa yote utukufu wako katika Kristo, uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani lidumu kwa imani thabiti katika kuliungama jina lako. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Enyi wapenzi wetu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi aondoe udanganyifu wote duniani, aondoe magonjwa, aondoe njaa, afungulie gereza, aondoe Salama, wagonjwa awape afya, mabaharia awafikishe bandarini salama. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyemfariji wa wenye kusikitika, uliye nguvu ya wenye kuteswa, uyasikize maombi ya wenye kukulilia katika tabu zao zote, ili wote wafurahi kuwa wamepata huruma yako katika shida zao. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo mtume kwa Wakorintho. Ndugu zangu, je, hamjui ya kuwa hao washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja tu? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila aingiaye katika mashindano hujitazamia mambo yote, na hao kusudi wapokee taji inayoharibika, bali sisi isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, sio kama kwa mashaka; napiga ngumi vivyo hivyo, sio kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikishia, nisije labda kukatiliwa mimi mwenyewe baada ya kuwahubiria wengine. Kwa sababu ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu ya kuwa baba yetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakavuka bahari, wote wakabatizwa wawe kwa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, na wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walikunywa kwenye mwamba wa roho uliofuata na mwamba ule uliokuwa Kristo. Lakini walio wengi Mungu hakupendezwa nao.
Graduate.
Deo gratias.
Shukuruni imani katika Mwokozi wetu Yesu. Wenye kukunywa wakunywe kwa maana watu wenye safi. Ee Bwana, wala masikio Kumbuka
Kuajiriwa kulima kwa shamba lake la mzabibu. Alipokwisha kupatana na wakulima kwa dinari moja kutwa, akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo wa saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni hawana kazi. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, nitawapa haki yenu. Akaenda akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata mnamo saa 11 akatoka tena, akawakuta wengine wamesimama, akawaambia, ona, mmesimama hapa kutwa bila kazi. Akawaambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, hata nyinyi nendeni katika shamba langu la mzabibu. Basi kulipokuchwa, yule bwana wa shamba la mzabibu akawaambia msimamizi wake, waite wakulima walipe uajiri wao, ukianza na wale wa mwisho hata wa kwanza. Walipofika wale wa